Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naitwa Sarafina kutoka Rick Media. Hongera kwa kazi ambayo unaenda kutupa.
Karibu sana. Unajua bana, siasa ni uongozi na uongozi ni karma ya Mwenyezi Mungu. Endapo Mwenyezi Mungu atanichagua kuwa kiongozi, basi nitakuwa kiongozi. Endapo Mwenyezi Mungu ataona upeo wangu unafaa mimi kuwa kiongozi, basi atamwelekeza kiongozi yoyote ambaye au atanionyesha njia ya kunifanya niweze kuwa kiongozi. Lakini kwa sasa hivi nafocus sana na muziki, natumia muziki wangu kuelezea mazuri yanayofanywa na viongozi pia, licha tu ya kuburudisha, lakini mimi ni kijana na influence kubwa na nafasi kubwa katika generation yangu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo baya unavyoliona swala zuri au jambo zuri ambalo linafanywa na kiongozi wa serikali au wa kisiasa ukalizungumzia na ukalipa sifa. Kama nilivyozungumza mwanzo, Watanzania wengi tuna kawaida, sio Watanzania, tunadhani ni human nature, tuna tabia ya kusifiana, kumsifia mtu akiwa hayupo. Kwa hiyo mimi na prefer kwenda kinyume kidogo, natamani mtu anayefanya vizuri basi kupitia kipaji changu nitatenga muda wangu kumwaga maua yangu kwamba A B C Z hichi nimekiona hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu mimi naamini ni kitu kizuri pia. Yeah.
Umesema hii ni albamu yako ya mwisho na kwa kipekee kabisa heshima yote umempa rais.
Yeah.
Kuna namna tufikirie kwamba kwenye upande wa muziki kwa album huku kwetu imekuwa ni tatizo kidogo kwenye mauzo, au ni nini ambacho kinafanya albamu yako hii iwe ya mwisho?
No, hapana. Unajua album bana, ku create album sio kitu kidogo, kwa sababu wazo la kutengeneza album nililipata since last year, lakini nilikuwa niko busy natengeneza international collaborations, rekodi, lakini siku ninavyozidi kwenda mazuri yanazidi kumiminika tu. Leo unaona kabisa nchi yetu inatoka hapa inaenda sehemu, kuna vitu vinafanyika, natakiwa watu wavijue. Unajua leo hii mtu ambaye yuko Shinyanga huko anaweza akasikia tu bana, anaona tu let's say anaweza akasikia tu bana, unajua kuna daraja la, kuna maendeleo fulani, kuna kitu fulani kimefanyika, kuna sio AGCR ishaanza kufanya kazi, sio airport pako hivi, huko kuna hichi na hichi. Hajui vimefanyika fanyikaje, hajawahi kuviona. Kwa hiyo ukivizungumzia na ukikaweka kwenye picha, watu wanaona. Na leo hii sio vijana wengi sana ambao wanakaa na kutazama taarifa habari. Hivi ndio wapo wanaotazama taarifa habari. Lakini leo hii akisikia Harmonize bana ameachia ngoma, wanatusupport, wanajua sisi ni, as I said, that's my generation. Lazima watakuwa wa kwanza kwenda kutizama. Kwa hiyo kwa nini situmie nafasi hiyo kuonyesha mazuri ambayo anafanya? Kwa nini situmie nafasi hiyo kuzungumza kwa kiasi gani Samia Hassan Suluhu halali anapambana huko na huko tufanya tuwe sehemu salama au tuvuke na tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea kama taifa. Kwa hiyo nimeona kwamba okay, nikatumia kuanzia January nikaanza ku create calling producers, wapigaji, wapiga vyombo, musicians, kaa chini timu yangu, pigie huyu namhitaji huyu, nataka hapa pawe hivi, nataka hichi kipigwe hivi, engineers ambao watu watakuja kumix. So imenitake muda mwingi sana ku create na kufanya kuhakikisha kwamba album imekamilika, lakini pia kuwapa watu sikio, wimbo utoa hichi, rekebisha hichi, hichi fanya hichi, fanya hichi. Na kiukweli kabisa sijutii huo muda wangu ambao nimeutumia na sitokuja kujutia, kwa sababu mimi naamini naenda kuandika kitabu cha Samia Hassan Suluhu kwa upande wa burudani kitaishi hapo milele, kwa sababu this is lifetime music.
Okay, swali la mwisho kwangu, kwa haraka haraka, watu wengi sana tuliamini wewe ndio utatupeleka BET na ngoma yako ya Single Again, lakini bad enough ni kwamba haikutokea kwenye tuzo za BET kwenye kipengele chochote. Watu wengi sana walireact kwa kuona kwamba ni wimbo ambao ulifanya vizuri na umetutambulisha vizuri sana. Wewe mwenyewe ni shahidi ni rekodi gani umeweka. Wewe mwenyewe haujaongea chochote kuhusiana na hiyo. Kuna namna fulani ulikuwa disappointed kwa Single Again kutoonekana kwenye BET?
Kiukweli mimi sijawa disappointed kwa sababu awards zozote ni maamuzi. Maamuzi ya kama nilivyoamua bana, albamu yangu ya tano na dedicate kwa Samia Hassan Suluhu. Nimejiridhisha, nimeona kitu gani amekifanya na kitu gani anakifanya na malengo yake yako wapi. Kwa hiyo nimededicate albamu yangu kwake. Kwa hiyo hata watu ambao wana nominate kwenye awards wanakuwa na vigezo vyao pia. Wewe unaweza kuona kwamba wimbo wako ni mzuri sana. Unaona kumbe wao wana vigezo vyao pia wanavyoviangalia. Unaweza kufanya wimbo ukatoa wimbo ukawa umefanya vizuri sana, lakini wao pia wana vigezo vyao wanavyoangalia. Kwa hiyo Ni decisions kama nilivyoamua kwamba okay, na dedicate album yangu kwa Mheshimiwa Rais. Ningeweza kuimba vitu vingi, ningeimba muziki ya kuuza, collaborations na nyimbo na wasanii wa Marekani wengi sana ambao nisingeweza kuwataja, na nyimbo na wasanii wa East Africa wengi sana, na nyimbo na wasanii wa South Africa wengi sana. Ningesema kwamba okay, na kusahau albamu yangu ya tano sasa, putting out a global album, ningeweza kufanya hivyo, lakini nika decide nikasema no, hapana, kwa kuwa mimi ni kijana wa Kitanzania na mtaa unanitazama, nayo sababu ya kukaa chini na kuelezea wenzangu, vijana wenzangu wanaonitazama, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia sio tu kwa kuzungumza tu, kwa vitendo na kutoa evidence kwamba tunakiona hichi kilikuwa hivi, kikawa hivi, kikawa hivi, tulikuwa hapa, tunaenda hapa, tutafika pale. Kwa decisions. Kwa speaking of that, mimi siwezi kuwa disappointed na awards, it's just decisions ya taasisi.
So kwa haraka haraka, kwa ya mwisho, ya mwisho, hapo hapo kwenye swali hilo tu aweke sawa.
Asante, turuhusu swali nyingine, turuhusu mtu mwingine aruhusu mtu mwingine. Samahani kidogo, samahani kidogo, samahani. Swali.
Yes, Harmonize, hongera kwa ambacho unakifanya kwenye muziki wako. Last time wakati unaachia albamu yako ambayo ni ya nne, si ndio?
Shukran sana. Yes.
Ulituambia una mawe mawili, I mean album mbili, local na international.
Yes. Yes.
Sasa hivi kuna hii hapa mpya inakuja ambayo ni ya mwisho, ya tano na ya mwisho.
Yes.
What about international album? Haipo tena kwa mujibu wako mwenyewe ushasema hii ni album ya mwisho, au zile ngoma za international album zitatoka moja moja?
Mimi nadhani hii album ni ya muhimu sana, ndio maana nimeona nitoe hii. Ni ya muhimu kwa sababu mambo mazuri au mengi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya anahitaji kupewa moyo, anahitaji kufarijiwa, anahitaji kupewa nguvu, hasa katika sekta ya muziki, na sisi ndio wanamuziki wenyewe. Na naamini kupitia albamu hii kutakuja na nyimbo nyingi tofauti tofauti, albums nyingi tofauti tofauti ambazo bila shaka kupitia albamu hii naenda kufungua na kupembua macho wasanii wenzangu wengi, tuone kwa kiasi gani tunaweza kutumia muziki wetu kumsupport Mheshimiwa Rais. Kwa speaking of international album, album ni decisions kama nilivyozungumza mwanzo, lakini ngoma za international nyingi. Naweza nisitoe album lakini nikatoa singles, naweza nikatoa EP, global EP, lakini for the album hii ni album yangu ya mwisho.
Sawa.
Lakini ukauliza ianze album au lije pambano kwanza. Mpaka sasa hivi tuna majibu kadhaa, inaanza album na pambano inafuata. Sasa tukiamkia usiku wa tarehe 26 inshallah tunaanza kutangaza pia rasmi kwamba pambano wako ndio unakuja na Mwakinyo, na uko tayari kuface ulingo.
Mwakinyo kupigwa atapigwa. Kupigwa atapigwa na atapigwa kwa faida ya watu wengine. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu focus na tunasherehekea vipi huu muziki wa Samia. Hata yeye pia nimemwalika atakuwepo kwenye event, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa pambano letu sisi sio la ugomvi. Sio la ugomvi. I'm the best, he's the best. Sasa kwa tusitumie nafasi tukaingia ulingoni no feelings, unaona bwana. Lakini pia kitakachopatikana kikaenda kusaidia watu wengi wenye uhitaji. Kuna watu wanapambania kansa, kuna watu wanapambania HIV, kuna mayatima mtaani. Na hao ndo mashabiki wenyewe, ndo mashabiki wa Harmonize, ndo mashabiki wa Mwakinyo. Wanapenda muziki wetu, wanapenda boxing. Lakini pia kwenye entertainment visiwe vitu vile vile tu kila siku, kuna kitu kingine ambacho ni new. Umeona bana, kitu kipya, kizungumzia kitu kipya. Kwa hiyo pambano letu ni there's no hard feeling kabisa. Ni pambano, unaweza kusema ni pambano la hisani au la watu wenye busara ambao wameamua kupitia majina yao na vipaji vyao kutengeneza kitu kingine ambacho kitaenda kusaidia vijana mtaani. Kwa hiyo Mwakinyo ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, nimemwalika atakuwepo katika usiku wa Samia na tutashirikiana naye kwa pamoja muziki wa Samia ili kwa pamoja tuweze kutengeneza faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Naone kabisa kwamba kuna vijana wangu ambao wananisupport na sisi ikawe chachu kwa vijana wengine kufungua masikio na kuamshana kwamba bana, anachokifanya mama anahitaji kusapotiwa, anahitaji upendo wetu kwa sababu yeye anatupenda sana. Anahitaji kuona tunatumia vipaji vyetu kumtengenezea faraja.